Kwa hiyo ni heshima yangu sasa nimkaribishe Mchungaji Agnelius Ndunguru aweze kutuhudumia kwa neno la Bwana. Makofi mazuri kwake tafadhali. Ijumaa tulikuwa na Mchungaji Ndunguru. Mungu anaendelea kupaka mafuta, yaani mpaka nikawa nasisimka, nimekaa pale. Ile neema ya Mungu iliyo juu yako, Mungu wa mbinguni aendelee kupaka na kukutumia kwa ajili ya utukufu wake. Karibu sana. Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na apewe sifa. Haleluya. Amina. Ni ombi langu leo Mungu akutane na mahitaji ya watu, awaguse wasitoke kama walivyoingia. Na leo ni siku njema sana ambayo Mungu wetu ametupa na tunamwamini Mungu wetu. Jamani, haleluya. Mungu wetu atatusaidia. Ninayo dakika chache kabisa, 10 au 15 ya kunena neno la Bwana. Na ninamshukuru baba yangu tayari ameshaniwekea njia ni kitu gani ambacho kiko pale mbele yetu. Mimi nikwambie tu, fungua moyo wako. Wewe ni kufungua moyo tu, akuhudumie yeye mwenyewe. Mimi nataka nikwambie leo Bwana anakwenda kufanya na zaidi. Fungua tu moyo wako. Haleluya. Ninazo dakika chache kabisa, naomba tusome kitabu kile cha Zaburi 148. Naomba nianze kusoma mstari ule, nianze ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni, msifuni katika mahali palipo juu. Msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote. Msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga. Msifuni enyi mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu. Na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa. Na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa. Amethibitisha hata milele na milele. Ametoa amri wala haitapita. Msifuni Bwana kutoka nchi, enyi nyangumi na vilindi, moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo wa dhoruba ulitendao neno lake, milima na vilima vyote, miti yenye matunda na mierezi yote, hayawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wenye mbawa, wafalme wa dunia na watu wote, wakuu na makazi wote wa dunia, vijana waume na wanawali, wazee na watoto. Na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka. Adhama yake i juu ya nchi na mbingu. Naye amewainulia watu wake pembe, sifa za watauwa wake wote, wana wa Israeli wote walio karibu naye. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Kichwa cha somo letu, kama unaandika, nimesema kwamba ulisifu jina la Bwana, ulisifu jina la Bwana. Tangulize kidogo kwa ufupi. Hiki kitabu mwandishi wake ni Daudi na wengine, akuandika peke yake, aliwaandikia wana wa Israeli, na mada kuu ni maombi na sifa. Ni maombi na sifa, ndivyo vitu ambavyo, moja vitu ambavyo Daudi alikuwa anawaandikia watu hawa. Yeye alimuonja Mungu, alionja yale mambo ambayo yapo kwenye sifa, na ni mambo gani ambayo Mungu anayatenda kupitia sifa, kupitia kuliazimisha jina lake pale Ninapomwita, pale ninapoazimisha jina lake katika roho pia kweli, yeye anashuka yeye mwenyewe na anakutana na mahitaji ya watu wake. Kwa hiyo Daudi anageuka, anawaambia hawa wana wa Israeli ya kwamba lisifiwe jina lake, wamwabudu huyu Mungu, wamtukuze huyu Mungu, kwa sababu ndani ya kumsifu na kumuinua huyu Mungu yako mambo makubwa ambayo yanatendeka kupitia hiyo sifa. Lakini sio hilo tu, kwamba huko kusifu na kuabudu, kwenye kusifu na kuabudu kulikuwepo tu kabla ya Adamu hajaumbwa. Kule mbinguni kulikuwa na kusifu na kuabudu, yaani kulikuwa na kusifu, kulikuwa na viumbe ambavyo vilikuwa vinamtukuza Bwana, vilikuwa vinamuinua Bwana, vilikuwa vinamuinua Bwana. Sasa kusifu na kuabudu nini? Kusifu na kuabudu ni kumshangaa Mungu, ni kumshangaa Mungu kwa uumbaji wake, ni kumshangaa Mungu kwa yale mambo ambayo ameendelea kuyafanya kwa watu wake, ni kumshangaa Mungu kwa matendo yake makubwa. Haya ndiyo mambo ambayo Daudi aliyaona. Na ukitaka kukutana na Mungu wako na kujua jinsi ya kusifu na kumwabudu Mungu, hebu turudi kwenye kitabu cha Zaburi. Hiki kitabu cha Zaburi ni kitabu kilichobeba sifa, ni kitabu kilichobeba kumuinua Bwana, na ni mambo gani yanayotokea pale ambapo watu wake wanaposimama na kuliazimisha jina la Bwana, pale wanaposimama na kuliitia jina la Bwana, pale ambapo wanaposimama na kumtukuza Bwana. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba watu wote, yaani watu wote, viumbe vyote vinavyoishi na visivyoishi vimtukuze Bwana, vimuinue Bwana, kwa sababu kwake kuna utukufu mkuu, kwake kuna uponyaji, kwake kuna baraka, kwake kuna mambo mengi. Yule mtu ambaye anasifu na kumtukuza Bwana, Mungu anaachilia baraka. Kumbuka, Mungu huyu ambaye ninanena habari zake ni kwamba yako maeneo ambayo Mungu anatuma malaika waende wakapokee mambo mengine. Kuna maeneo mengine yeye anatuma watu aende malaika zake wakachukua, lakini kwenye kusifu na kuabudu sivyo, anashuka mwenyewe, na anaposhuka mwenyewe magonjwa yanatoweka, wenye shida zinatoweka, mamlaka yake inatembea, amani yake inatembea, uwezo wake unatembea, baraka zake zinaachiliwa, walio wagonjwa wanainuliwa tena. Kwenye kusifu na kuabudu, mpendwa wangu, ni eneo ambalo la kulitunza mno kwenye maisha yetu, ni eneo la kulishikilia. Hicho ndicho Daudi alichokigundua. Ndio maana anatoa mwaliko ya kwamba wapendwa, kwenye kusifu kuna uzima, kwenye kusifu kuna uponyaji. Jamani, haleluya! Asubuhi tulikuwa na muda mzuri sana, na mimi nilikuwa ninamwona Mungu akishuka anawahudumia watu kwenye ile ibada ya asubuhi. Tulikuwa na wakati mzuri na Mungu alishuka. Na leo hilo ndio ombi langu, kwa sababu kwenye sifa anashuka mwenyewe. Ni ombi langu, na hilo ndilo nililomuomba, ya kwamba kupitia leo, kupitia huko sifa na kuabudu tunakokwenda kuliitia jina lake leo na kumtukuza yeye na kumuinua yeye, Mungu akakutana na mahitaji ya watu wote, pasiwepo na kitu chochote tena kile ambacho kitasimama na kwa watu wake ambao wameitwa kwa jina lake, kisiwepo kitu chochote kile. Huyu Mungu akaonekana. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Hapa kuna kitu kingine tena ambacho Daudi anatuambia ya kwamba tuwe na midomo ya kumtukuza Bwana.
Pale ambapo tunamuita na anapotujibu, tuwe na sauti ya kumrudishia yeye sifa, heshima na utukufu, na kusema asante kwa hayo ambayo Mungu umenitendea. Unaposema asante ni kufungua njia ya Mungu kukubariki. Unapomshukuru Mungu, yeye anakuwa na sababu tena ya kukubariki na kukuinua tena kwenye maisha yako. Sasa hapa Daudi anamshukuru Mungu, anasema ninakushukuru kwa sababu nilipokuomba, nilipokuwa na mahitaji yangu, nilipokuita wewe Mungu, ulishuka na ukakutana na mahitaji yangu na ukanijibu mahitaji yangu. Kwa hiyo Daudi anatufundisha pale ambapo tunapokuwa na mipango yetu tunamwita Bwana. Tunapopanga mipango yetu, tunapoweka ndoto zetu za kufanikiwa, tunapoweka ndoto zetu za kutaka kuwa na uhitaji wowote ule machoni pa Bwana, tuweke na Bwana, iwe ya muda mrefu au ya muda mfupi, tuweke na Bwana. Lakini tukumbuke pale Bwana atakapotukumbuka, pale Bwana atakapotubariki, pale Bwana atakapoachilia baraka zake, tukumbuke kumtukuza yeye, tukumbuke kusema asante mbele zake. Unajua, unaweza ukaomba kwa muda mrefu na ukasahau, Bwana akaja kukujibu muda unaendelea, na akili zako zikasema kwamba kama sio jitihada zangu, kama sio nguvu zangu, kama sio mipango yangu kuiweka vizuri, nisingeweza kufanikiwa. Lakini tunamwona Daudi, Bwana alipokuwa anamjibu, alipomjibu yale ambayo aliyapeleka kwake, alijulikana kwake kumwambia Mungu, ninakushukuru, hilo ulilofanyika kwangu haikuwa nguvu yangu, haikuwa akili zangu, bali ni wewe Bwana ulifanya. Kwa hiyo mipango pamoja na Bwana, mipango pamoja na Bwana, zile ndoto unazozitaka kwenye maisha yako, ili Bwana akufanyie lile jambo ambalo unalitaka, kwa ile mipango unayoifanya, lazima ufanye na Bwana, ili Mungu aweze kutukuzwa katika yale ambayo unayopanga ili Bwana aifanye. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo kusifu na kuabudu ni kumshangaa Mungu, yale ambayo anayafanya kwenye maisha yetu, yale ambayo anatujibu kwenye maisha yetu. Wengine wangekuwa labda wamekufa, wameondoka duniani, lakini Mungu alikutetea akasimama pamoja na wewe. Kwa hiyo unapopata siku kama ya leo, unapokwenda mbele za Bwana, ni kumshangaa Bwana, ni kumwambia Mungu, ulinivusha eneo fulani, ulisimama na mimi sehemu fulani. Kama si wewe Mungu nisingevuka, kama si wewe Mungu kusimama pamoja na mimi nisingeweza kufanikiwa. Sasa leo Bwana, moyo wangu uwazi kutoka kwenye vilindi vya moyo wangu, ninakushangaa wewe Mungu kwa jinsi unavyohusika na maisha yangu, kwa jinsi unavyotembea na maisha yangu, kwa jinsi Mungu unavyoshughulika na familia yangu. Uwe na wakati wa kumshangaa Bwana, uwe na wakati wa kumshangaa Bwana.
Shangaa Bwana, unapomshangaa Bwana, weka tu, ni vyepesi tu, tenga muda wako, mwambie Mungu, umefanya hiki, umefanya hivi, umeniumba kwa uzuri huu. Wewe ni Mungu mzuri sana, wewe ni Mungu unayetosha, ni utoshelevu wa mambo yangu yote. Mimi nataka nikwambie, Mungu anashuka mzima mzima, anashuka, anashuka, atumi malaika, anakujia hata kama uko kitandani, unaumwa, umekata tamaa, hakuna msaada. Mungu anashuka yeye mwenyewe kuja kupokea sifa, na anapokuja kupokea sifa hataweza kukuacha kama ulivyo. Bwana atakuinua tena, ataachilia uzima tena, ataachilia baraka tena, atakuinua tena, na utaendelea kuliitia jina la Bwana. Haleluya jamani, haleluya. Kitabu kile cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sitamani nikiacha kitabu hiki, kitabu kile cha Mambo ya Nyakati sura ya 16, kingine hapa tena 16 mstari wa 29, Biblia inasema hivi: mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele za utakatifu wake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Mstari wa 31 mpaka vilivyoumbwa viliinua jina la Bwana maalum sana, wale watu waliitwa kwa jina lake. Wewe na mimi tunapomshangaa Bwana, kama Mungu amesema ya kwamba viumbe navyo vyote Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Tuendelea kuliadhimisha jina la Bwana mahali hapa. Ni wakati wa kwenda kumwabudu Mungu kwa maneno ya vinywa vyetu. Tumemsifu. Sasa tufungue mioyo yetu kwa Bwana. Neno la Mungu linasema Bwana ametamalaki, mataifa wanatetemeka. Ameketi katika makerubi. Bwana asifiwe. Ameketi katika makerubi, nchi inatikisika. Ni Mungu mkuu sana. Isaya anasema siku za kufa kwake mfalme Ahazi, nalimwona Bwana ameketi kwenye enzi palipoinuliwa sana, na vazi lake limetanda, limeifunika hema. Ni vitu vya ajabu sana. Unapomwabudu Bwana lazima uvione katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Bwana Mungu wetu ameinuliwa sana. Yes.
Jina